Sana kubwa sana, kidogo sivyo. Huwezi ukaondoka hivi hivi bila kupa zawadi, lakini zawadi yenyewe ni ile ambayo unaifahamu. Kuna picha moja maarufu sana imezunguka labda mara milioni 1 duniani, na ni picha ambayo wewe na mimi tulipanda mtumbwi ukiwa Rufiji, ukiwa mwenyeji wangu. Wakati ule ilikuwa ndio tunakaribia uchaguzi wa mwaka 2010. Nikakuuliza uliza vipi, ukasema nafikiria haya mambo lakini sijui. Kumbe yale mazungumzo yamekufikisha mpaka Rufiji ukiwa waziri mkuu. Karibu sana. Sasa wananchi, ngoja niwaonyeshe picha yenyewe ambayo nasema ni maarufu, nadhani mtapenda kuiona. Hebu naomba nishikie kitabu. Picha yenyewe ni hii hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu na mimi tulikuwa katika mtumbwi mto Rufiji. Hiki kitabu nilichoandika kwanza kwa Kiswahili na baadaye kwa Kiingereza ni daraja kuhusu mto Nile, ni masuala ya ushirikiano wa nchi zote za mto Nile. Kama tukisikia siku hizi kuna tatizo la kati ya Ethiopia, Sudan na Misri, ukisoma humu ndani basi utajua asili yake ni nini. Lakini hiki kitabu nimekiandika, chanzo chake ni ile wanaita falsafa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ya ndipo alisema maneno ambayo alituagiza alituasa kuhusu mto Nile. Kuanzia pale na mimi nimeendelea. Basi naomba nikukabidhi kitabu. Kwa hiyo baada ya kustaafu naandika andika vingine vitatoka mwaka huu. Asante sana, naomba nikukabidhi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mji mkuu wa Busokelo unaitwa Ruangwa. Kwa hiyo mara nyingi wanasema Ruangwa, wanasema Ruangwa, kumbe Ruangwa ya kule nadhani mlitoka huko, kwa sababu hata huku kuna mahali kunaitwa kule kwa Mzee Mkapa kunaitwa nani, Lupaso. Katika kata hii kuna kitongoji kinaitwa Lupaso, na katika Busokelo kuna kata inaitwa Lupaso. Kwa hiyo nadhani mlitoka huko. Lakini vile vile nilipotembelea Mbwinji, chemchemi ya Mbwinji, nikakuta chemchemi inayoingia Mbwinji, chemchemi nyingine inaitwa Rungwe. Kwa hiyo dunia ni ndogo. Alafu nilikuwa namkumbusha Mheshimiwa Waziri wa Elimu hapa kwamba nilipotembelea huko Kigoma kuna mahala kunaitwa Rungwe Mpya. Kwa hiyo Tanzania ni ndogo, Rungwe utaikuta kila mahala. Kwa hiyo karibu sana. Nimesema karibu Busokelo, hapa ndipo ninapotoka. Kwa hiyo nilipomaliza utumishi wa umma nimerudi nyumbani. Wanasema duniani kwamba tumikia dunia nzima, fikiria mambo ya dunia nzima, lakini njoo yatekeleze nyumbani. Kwa hiyo mimi nimeona nirudi nyumbani. Kama ulivyoambiwa, kituo hiki kilikuwa ni kituo cha matumaini cha watoto yatima cha Mama Mwandosya ambacho alikitoa bila malipo kwa VETA. Jiwe la msingi liliwekwa na Mheshimiwa Rais aliyekuwa Rais wa awamu ya nne, Rais Kikwete, naye amefika hapa, na Mheshimiwa Mkapa naye ameshafika hapa kuzindua shule ya sekondari. Kwa hiyo tunakukaribisha vile vile, tunawakaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Rungwe. Wao ni wageni wameteuliwa hivi karibuni. Kwa kweli tunawaahidi ushirikiano mkubwa. Karibuni sana. Kama nilivyosema, baada ya kustaafu utumishi wa umma, mimi na mama tumerudi kuishi baina ya wananchi wa Rufiji. Tunapopata muda tunashirikiana na wenzetu hapa katika shughuli za maendeleo. Tunasaidiana katika ujenzi wa shule ya sekondari ya pili. Tunasaidiana vile vile katika ujenzi wa vituo vya afya. Kuna vituo vya afya viwili vinajengwa hapa, Kimoja ni kituo cha Kifunda, kingine ni kituo cha hapo nani Bupigi. Mheshimiwa Rais alipofika alisema msishindane ujenzi wa vituo, jengine hata 10 mkitaka. Mheshimiwa marehemu rais wetu mpendwa aliyepita. Kwa hiyo vile vile tunakamilisha ujenzi wa redio ya jamii. Hilo nalisimamia mimi mwenyewe na familia kwa umma, lakini baadaye ni kwa matumizi ya maendeleo na hasa hasa kwa ajili ya elimu na mawasiliano. Mfuko wa mawasiliano kwa wote wameahidi kutusaidia katika juhudi hizo. Kuhusu kilimo, nimemwona Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo. Tulitegemea kwamba ungetembelea shamba moja la mwananchi mmoja huko Kirugu lakini muda ni finyo. Ungekuja pale tungekueleza mambo mawili tu. Moja ni kuhusu huduma za ugani. Kwa kweli huduma za ugani ni finyo. Mimi nalizungumza hilo kutokana na experience. Ni kama vile hazipo, tunajiendea tu, hamna afisa yote wa ugani ambaye amewahi kututembelea katika mashamba yetu kwa muda wote mimi ambapo nimekuwa mkulima huku. Alafu la pili ni mnyororo wa thamani ya mazao yetu, ikiwa ni pamoja na soko. Nilichojifunza kama mkulima ni kwamba mkulima anafanya kazi kubwa sana, lakini kipato chake hakifanani kabisa na jasho lake. Tunapeleka kwa mfano avocado Kenya, avocado zetu wanakuja kununua Kenya. Wanachofanya pale ni kwenda kuzipaki, kuziweka vizuri na wanaziuza. Kwa hiyo zinatoka Rufiji, zinatoka Rungwe, lakini zinapelekwa Ulaya kama zao la Kenya. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba sisi ndio tunalipia gharama ya usafiri kutoka Rungwe mpaka Kenya ili ziende zikawekwe katika masanduku zipelekwe Ulaya kama zao la Kenya. Je, changamoto watu wetu waweze kutusaidia kupata masoko ya moja kwa moja huko China, wapi, ili sisi wenyewe tuweze tukazipaki alafu tuzipeleke huko, ili tuweze tukapata ile faida ambayo tunapoteza kwa kuzisafirisha kwenda kwa wengine. Tunajua kwamba soko la Kenya na sisi ni wazi kutokana na jumuiya, lakini ni kwa sababu wenzetu wanajua kwamba sisi hatuwezi kufanya mambo na ni parking tu. Kwa kweli kupaki vizuri na kupata soko, kupeleka Hong Kong au China au Malaysia au Ulaya. Lakini kweli zitoke avocado hapa kwa wakulima ziende zipite kwa nani mpaka Nairobi, zikawekwa katika masanduku, alafu ziseme zao hili la Kenya. Tunawapenda wenzetu wa Kenya na ni soko moja, lakini kuna mambo ambayo na sisi wenyewe tunaweza tukayafanya ili mkulima aweze kufaidika. Kwa hiyo hilo ndio nilitaka kuliweka kulisema. Ungekuja kwenye shamba la huyo mkulima, haya ndio maneno ambayo tusaidieni tupate masoko ya moja kwa moja.
Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa,